Mkuu wa Wilaya ya Tanganyika Onesmo Buswelu ametoa wito kwa wananchi wote wenye sifa za kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura wilayani humo kujitokeza katika vituo vya kujiandikishia ili ifikapo tarehe ya uchaguzi wawe na sifa ya kupiga kura na kuchagua viongozi wanaowataka. Wito huo ameutoa aliposhiriki zoezi la kuboresha taarifa zake katika daftari la kudumu la wapiga kura katika kituo cha Zahanati ya Mpanda Ndogo wilayani humo mkoani Katavi.
Ili uweze kuwa na sifa ya kumchagua kiongozi wa ngazi ya kitongoji ama ngazi ya kijiji, basi inabidi ujiandikishe kwenye eneo ambalo utakuwepo unaishi, na utakapofika wakati wa kupiga kura utapigia kura hapo. Lakini inawezekana ukawa na sifa ya kuomba kuchaguliwa. Kwa hiyo inabidi pia nawe ufanye maboresho ama uboresho ya taarifa zako ili uwe na sifa ya kuchaguliwa kwenye eneo husika. Lakini wito mkuu, tuwaombe wananchi wote kwenye maeneo yote, hasa kwenye kituo hiki cha zahanati, kituo cha majina na vituo vingine, wahakikishe kwamba wanasaidiana na watendaji wetu na viongozi mbalimbali kuhakikisha kwamba wanawabaini wote ambao kama sio raia wa Tanzania hao wasiandikishwe. Lakini raia wote wa Tanzania tunawaomba wenye sifa hizo ambazo zimebainishwa na tume na tumerudia kuzitaja hapa, wote wajiandikishe kuanzia tarehe 20 ambayo tumeanza jana, leo tarehe 21 tunaendelea. Tutafanya kazi kwa muda mpaka tarehe 26 mwezi wa 7 kwenye wilaya yetu tunakuwa tumeshafunga vituo vyetu vyote.
Afisa mwandikishaji wa kituo hicho Lucy Masawe amesema mwitikio wa wananchi kujitokeza unaridhisha tokea zoezi hilo lilipoanza, huku akiwakumbusha wananchi kufika na namba za NIDA au hata wasio na namba kwenda na majina kamili pindi wanapokwenda kuhuisha au kujiandikisha kwenye kituo cha kujiandikisha wapiga kura.
Majina yangu ni Lucy Dominic Masawe, nipo kituo cha Zahanati ya Majalila kwa ajili ya kuboresha daftari la mpiga kura. Wale ambao wamefikisha vigezo, kama anakuja kuandikisha upya, anaweza akaja na namba ya NIDA kama anayo, kama hana anaweza akaja na majina yake kamili. Kwa wale ambao wanakuja kuboresha, kama ana kadi iliyoharibika, amepoteza kadi, pia anaweza akaja tukampatia kadi nyingine.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi wamepongeza zoezi hilo kwa kile walichodai zoezi halichukui muda mrefu na kutoa wito kwa wananchi wenzao kujitokeza kwenye vituo vya kujiandikishia ili ifikapo tarehe ya uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wawe na sifa za kupiga kura na kumchagua kiongozi atakayewaletea maendeleo.
Kwa jina naitwa Mageti Gabrieli Meli. Nina faida ya kwamba ninapojiandikisha ili mchague kiongozi yoyote yule atakayempenda, nawahamasisha kwamba na wao vile vile waje wajiandikishe ili waweze kuchagua kiongozi bora.
Kwa majina naitwa Francisco Deodatus Sindano, nimetimiza miaka 20 na nimepata kitambulisho cha mpiga kura. Hivyo nawahamasisha vijana wenzangu waliotimiza miaka 18 na 17 wanaotarajia kwenda kupiga kura 2025. Dakika chache sana ambapo unaweza ukafika ukakaa kidogo ukaandikisha na hivyo ukapata kitambulisho kwa mapema. Kuna faida ya kujiandikisha kwa sababu endapo ukajiandikisha na ukapata kitambulisho chako unaweza ukajulikana kuwa raia wa Tanzania.
Hata hivyo, afisa mawasiliano halmashauri ya wilaya ya Tanganyika Ambwene Yona ametoa rai kwa wananchi kujitokeza kujiandikisha kipindi hiki badala ya kusubiri tarehe ya mwisho, hali inayoweza kuleta usumbufu wa kujiandikisha.
Majina anaitwa Ambwene Yona, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano wilaya ya Tanganyika. Lakini pia tunahitaji watu ambao wamehama makazi, amehama kata moja kwenda kata nyingine, au amehama jimbo kwenda jimbo lingine, amehama mkoa, amehama wilaya, anaamini hiki kituo pengine ndipo atakapotumia kupiga kura. Huyo naye ana sifa ya kujiandikisha. Lakini wengine kadi zao zimechakaa, hazisomeki, naye anatakiwa aje abadilishe kadi. Wengine zimepotea, anatakiwa aje. Lakini wengine wakati anaandika hapo awali yalikosewa majina, anataka arekebishe taarifa zake kwenye mfumo. Wote hao tunawahitaji waje, watumie muda huu wananchi kwa siku zilizobaki, waje na wajitokeze kwa wingi kujiandikisha. Tuna tabia moja, tunapenda sana kuja siku ya mwisho. Na ni vyema ukaja saizi. Siku ya mwisho pengine unaweza ukakosa nafasi kulingana na wingi wa watu ambao pengine watakuwepo.
Zoezi hili kwa mkoa wa Katavi Limeanza Julai 20 na linatarajia kukamilika Julai 26 mwaka huu. Kutoka wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi, mimi ni Swaumu Katambo.